Awadhi ametoa wito huo wakati wa mazishi aliyekuwa mwenyekiti wa CCM wilaya Bariadi marehemu Juliana Mahongo aliyefariki Septemba 15 mwaka 2024 katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu.
Kwa sababu mjenzi wa nchi ni Watanzania wote kwa ujumla wake. Tuendelee kuienzi Tanzania yetu ambayo ndio mama yetu, tuendelee kuenzi nchi yetu ambayo Mungu ameibariki, na kwa umoja wetu hakika nchi hii itaendelea kuwa ni nchi ya baraka.
Wenye kulia wanalia, wenye kusikitika wanasikitika, lakini ni vizuri Watanzania tuchezee amani hii. Heshima kwa nafasi ya Mheshimiwa Rais tumpe.
Kwa hiyo tutaendelea kuyaishi yale yote ambayo alikuwa akituasa kuyasimamia na kuyatekeleza. Ni pigo kubwa Wanasimiyu.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Ridhiwani Kikwete anaongoza mamia waombolezaji kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini.
Pia naombeni sana Mungu awape nguvu na ustahimilivu katika msiba huu mkubwa. Msiba huu uwe sehemu ya kuendelea kutuunganisha sisi wa Tanzania, iwe sehemu ya kuendelea kutuunganisha sisi wana Simiyu, iwe sehemu ya kutuunganisha sisi wana Bariadi.
Wenyeviti wa CCM wilaya nchini wanamwelezea marehemu.
Tulikuwa tunamchukulia kama mama yetu, mlezi wetu. Kwa kimsingi msiba huu umetugusa, na sisi kama wenye viti wa wilaya tunahisi tumeondokewa na kiungo kwenye umoja wetu, na kimsingi tunao majonzi makubwa, na hata wenzetu walioko mbali huko ambao hawakuweza kufika wametuma salamu zao za rambirambi kwetu.
Wasifu wa marehemu.
Mama Juliana Wile Mahongo alizaliwa tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 1951 katika kijiji cha Mwanunui, kata ya Nkoma, wilaya ya Itilima, mkoani Simiyu, akiwa ni mtoto wa pili kuzaliwa kati ya watoto 11.
Wale akina Njau sawa, alifanya yote hayo, hata mama amesema na mimi ni watoto. Sasa nini sasa cha mwisho? Simpe hata jina la barabara moja iitwe jina lake, ili watakapokuja wale wasiojua wakiuliza watafasiriwa.